Uhali gani mpenzi mtazamaji wa kipindi chetu cha habari na matukio. Habari zilizotufikia hivi punde katika chumba chetu cha habari zinasema ya kwamba jeshi la wananchi wa Kongo FARDC limetoa msimamo wake wa kijeshi kwamba hawatakuwa tayari kukaa meza moja kufanya majadiliano na waasi wa M23. Sababu za kutokukubali kukaa meza moja kwa ajili ya majadiliano ya kuacha vita, jeshi linasema kwamba makubaliano ambayo yamekuwa yakiwekwa mara kwa mara ndiyo yanayosababisha machafuko yaendelee nchini Kongo.
Sisi tunakatala kabisa, hakuna mazungumzo yoyote ile Rais Tshisekedi ataifanya wakati sisi tuko hapa na tuko nyuma ya Rais Tshisekedi. Atuangalilie sisi namna gani tutafanya kwa ajili ya kupambanisha yule adui. Sisi tunapinga ile kusema kwamba kukuwa negotiation au mazungumzo na M23 haitawezekana, sababu kufanya mazungumzo na M23 ni kuuzisha nchi yetu, ni kuuzisha mashariki ya nchi, ni kutafuta wakubali mikataba yao ambao M23 walifanya wakati walikuwa wangali CNDP, walifanya mikataba yao, na hiyo mikataba ni mubaya sana, ambayo inaweza tuma nchi itumbukie katika shida, katika balkanization. Kukimbia kwenda, atabakia hapa, atabakia mu maltraitance ya ennemi, c'est-à-dire atabakia iko esclave wa ennemi. Ennemi nani? Rwanda. Na wakati sisi tulikamata hizi silaha, na za silaha nyingi hapa zenye tuko nazo hapa ni silaha ambazo kwa wale watu ile regime ilikuwa na tukombatre, ndio tulinyang'anya hizi silaha zote. Haiko vile? Hizi silaha zote hizi ziko hapa sababu ya kukombatre nani? Agresseur. Tukombatre agresseur. Joseph Kabila alituchonganisha sana na wakongomani wenzetu. Tuliuana sisi kwa sisi. Haiko vile?
Ndio, ndio.
Tuliuana sisi kwa sisi.
Ndio.
Kuko jeshi la FARDC watu waliumia. Watu walikufa. Na kwetu sisi kuko watu walikufa wengi tu. Na wengine mpaka leo waliachwa ma prison na regime ilipita ya Joseph Kabila. Na mpaka leo wangali wanaendelea kuhangaika ndani ya maprison. Mpaka leo watu wetu wako ma prison centrale Kalemi, wengine wako Uvira, wengine wako Bukavu, wengine wako Goma, nafasi zingine.